Mara nyingi tunapoona kidogo tulicho nacho, tunaona hii haiwezekani. Hata kama ningepata elimu, hata kama ningefundishwa, hii haiwezekani. Wanafundisha kilimo wakati mimi nina nusu heka. Wanafundisha ufugaji wakati sina hata ng'ombe, nina kuku tu wawili, nina mbuzi tu mmoja. Wanafundisha biashara wakati kipato changu ni kidogo. Kwa tunashindwa kufanya kwa mentality na mawazo ya kwamba tuna kidogo. Kifo cha uchumi kinatokana na mawazo, kwa sababu huwezi ukatoboa, huwezi ukafika mahali kama akili yako haijaona possibility, haijaona uwezekano. Na mara zote tunaendelea kulalamika, na mara zote tunaendelea kujihurumia. Unaitazama akaunti yako, unatazama hazina yako, akiba yako kidogo, unaona haiwezekani. Yaani ni hii tu kwa ajili ya chakula, ni hii tu kwa ajili ya kununua madaftari ya watoto, hii ni kidogo tu kwa ajili ya kununua mbegu. Kwa hiyo haiwezekani. Tunaendelea kuwa katika mawazo hayo kwamba tuna kidogo. Ni wakati wa kutumia tulicho nacho kidogo, ni wakati wa kuiweka imani katika hicho kidogo tulicho nacho ili tupate kilicho kingi. Wakristo, ndugu zangu, tunashindwa kufanya mambo. Imani tunayo, lakini tunashindwa kuiapply kwenye kidogo tulicho nacho. Tunashindwa kuipeleka hiyo imani tulionayo katika kidogo tulicho nacho ili tuweze kuzalisha zaidi. Tunaishi katika hali ambayo hatukupaswa kuishi kama tungeitumia hiyo imani tulionayo kuzalisha hicho kidogo tulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri au mafanikio, mafanikio ya aina yoyote yanaanzia kichwani.